Asanteni Bwana Praise, Mungu wako awabariki. Tunasema you are wonderful people. Ninyi ni watu wa ajabu kabisa. Mnatoa mida yenu kwa ajili ya maandalizi ili kuiweka ibada ikae namna hii kama ambavyo tumeshuhudia. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako, karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena, karibu nyumbani mwa Mungu, na ukae utulie, maana wewe ni mjumbe wa Bwana. Sante, chukua daftari lako alafu andika vitu muhimu vitakusaidia. Ni shukuru sana Mungu huyu ambaye ametupa neema hii ya kukusanyika. Basi hebu andika ujumbe huu: kushikamana na Mungu. Kushikamana na Mungu. Kushikamana na Mungu. Hebu niangalie, napozungumza kushikamana na Mungu ni hivi. Sawa jamani? Huko ndio kushikamana na jamani. Nilizungumza Ijumaa, acha nizungumze kwako kama ndio naanza kuzungumza. Kwa sababu ukaanza kuona kama nitaandika tu. Yaani anza moja kabisa. Naomba tufungue kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11. Napenda tufike wote pamoja. Sura ile ya 11, tuanzie ule mstari wa kwanza. Tuwakilishe mtumishi wa Mungu. Waamuzi 11, tutashuka kabisa, tutashuka tu. Na nifuatilie vizuri.
Nitasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 11 na mstari wa kwanza. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana.
Ndio.
Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Ndio. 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 Sawa.
Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuri walikwenda na
Ndio. Wakatangamana,
kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Sawa. Ndio.
Mstari wa 4, ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Ikawa baadaye, Ndio.
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu.
Ndio. Ndio. Ya Tobu,
Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu,
Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu,
ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
tupate kupigana wana wa Amoni.
Yefta akawaambia wazee wa Gileadi,
Yefta akawaambia wale wazee wa Gileadi, je,
je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu?
Unajua mpaka alifanya, yaani ndio kunijilia wakati wa taabu hii. Yaani ndio mmepata shida, ndio mnanikumbuka mimi. Hayo ndio ilikuwa ni maswali ya Yefta. Ndio.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu
Ehe. Mwanirejeza kwetu tena. Ehe.
ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu?
Sawa. Sawa.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako.
Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile 11 Biblia inasema ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Nisikize vizuri sasa. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya neno moja muhimu tu, alafu fupi tu, kushikamana na nani jamani? Basi. Naomba mtu asikuondoshe hapo. Vyovyote binadamu anavyoweza ya figusi vya aina yoyote, lakini wewe shikamana na Mungu. Vyovyote watakavyokung'ong'a, vyovyote watakavyokufukuza, vyovyote watakavyokukataa, vyovyote watakavyokutendea, vyovyote wewe, vyovyote. Lakini wewe mchana huu nataka nikufundishe kitu muhimu sana. Wewe shikamana na Mungu aliye hai.
Amen.
Unajua kwa nini nikawaambia tena na Ijumaa nikawaambia tena na sasa niwaambie tena? Iandike hiyo sentence, andika hivi: pata mateso pamoja na Yesu ni nafuu sana kuliko kupata mateso hauna Yesu. Kupata mateso pamoja na Yesu au ukiwa umeokoka na umeambatana na Yesu ni nafuu, yaani hakuna shida, kuliko upate mateso halafu hauna Yesu. Hiyo ndio mbaya, hiyo ndio mbaya, mbaya mno, mbaya mno. Shikamana Yesu, shikamana Yesu. Wewe mazingira unayajua, unayoyapitia unayajua, maana wewe ni shahidi. Lakini shikamana na huyu Yesu, simwache, kwa sababu kupata mateso pamoja na Yesu ukakosa mtoto, una Yesu ni nafuu, sawa. Lakini ukakosa mtoto halafu hauna Yesu, hiyo ndio hasara tena kubwa. Ukawa maskini kabisa pamoja na Yesu ni sawa tu, ni nafuu sana kuliko ukawa maskini halafu hauna Yesu kwa wewe, hauna Yesu, hiyo ndio mbaya. Tujifunzeni kwa mtumishi wake anaitwa maskini Lazaro. Huyu mtu alikuwa na maisha magumu kweli, alikuwa na shida mno, hana makao, hana makazi, kwa hiyo hana chakula, hana mavazi, ana shida. Lakini huyu maskini Lazaro, yeye huyu alishikamana na Yesu. Ione hatima yake. Unajua kwenye kona ni pale kwenye hatima, hapo ndio penyewe hapo. Na hata Mungu huwa haangalii sana na jinsi ulivyoanza. Mungu huwa anaangalia unamalizaje. Hapo ndio penyewe, unamalizaje? Yaani kuanza kwako kuzuri halafu ukamaliza vibaya si kitu kwa Mungu, lakini kuanza kwako kubaya Mungu anafurahia. Jamani, amen. Watu wa Mungu, amen. Mliokoka, amen. Shikamaneni na Mungu huyu, shikamana naye. Mimi nimeona vile Mungu alivyo mwema katika maisha yangu, nimeona.
Amina.
Kwa sababu ya kushikamana naye. Wanadamu wanaweza kukuacha, watu uliowaamini wanaweza kukuacha, watu ambao uliwapenda ukawasaidia wanaweza kusengenya tena pembeni, wanaweza. Ndio maana hata Yesu akasema, yule aliyekula chakula changu huyo ndiye ameniinulia kisigino. Mambo haya yapo, yanawezekana, lakini kinachotakiwa wewe shikamana na Mungu. Tumesoma habari hii ya huyu kijana, kwa wakati ule nimuite hivyo, anaitwa Yefta. Kijana tu, baba yake alikuwa anaitwa Mzee Gileadi. Huyu Mzee Gileadi wakati wa ujana jana wake ule akawa amezaa na mwanamke mmoja kahaba. Basi amezaa naye huko nje, bali ndio akaja akaoa, na ameoa, amekuwa na familia, akamleta Yefta kutoka huko huko huko, akamleta kwenye familia yake. Na huyu mama ambaye tumuite sasa ndio mama mwenye mji, ni mama mwenye ndoa, Mungu akambarikia watoto, akampa watoto. Kumbuka Yefta yeye ni mkubwa kuliko hawa. Walipokuja kuwa wakubwa, figusi zikaanza kwa watoto. Wanamwambia Yefta, toka wewe hapa, kwanza wewe ni wa mwanamke mwingine, hauna urithi hapa, lione ilivyo, ondoka hapa, maana mali yote hii ni mali ya mama yetu, ni mali ya baba yetu. Lazima wajifichie kwa mama, maana wakisemea kwa baba ana haki pia. Kwa hiyo lazima waseme mali yote hii ni mali ya mama yetu. Kwa hiyo wewe hauna chochote hapa Yefta, toka kwetu wewe. Lile jambo lile Yefta liliumiza moyo wake sana. Toka hapa, hauna chochote. Biblia inasema maneno yalipozidi vile, moyo wake uliumia mno. Kwa Yefta ikabidi achukue vitu vyake, achukue nguo zake, achukue alichokuwa na miliki. Yefta akaondoka, wala hajui anaelekea wapi. Lakini neno linasema akaenda mpaka kwenye ule mji uliokuwa unaitwa ni mji wa Tobu. Basi akakaa huko Yefta, akatulia. Wakati anaenda Yefta alimwamini Mungu atamsaidia. Alishikamana na Mungu. Nimefukuzwa kwa aibu hivi, nimetamkiwa maneno haya hivi, nifanye nini? Sawa, mimi naondoka. Kwa hiyo akaondoka, amekwenda kule. Biblia inasema akatangamana, yani akaenda kujichanganya changanya na wale watu wa hali ya kawaida. Lakini kumbuka Yefta hakuwa ni mtu mvivu. Kumbuka Yefta alikuwa ni mtu shujaa, mwenye nguvu zake, mwenye akili timamu. Kwa hiyo alimwamini Mungu sana kwamba ninakokwenda huko, acha niondoke na Mungu. Mungu anajua ataenda kunisaidia.
Amina.
Unajua ni afadhali uondoke pale na Mungu kuliko ukaondoka na mali halafu ukamwacha Mungu. Kuna watu inapotokea mambo ya mataharuki haya huwa wanaangaliaga vitu vya ajabu vidogo vidogo kabisa. Mtumishi, ondoka na Mungu, ondoka na Mungu, ondoka na Mungu. Kuna mama mmoja yuko Geita, ikatokea Sitofahamu kwenye familia yake, na sitofahamu hiyo inaletwa kwa sababu ya wokovu. Anamwambia mimi siwezi kuoa mwanamlokole, mimi siwezi toka kwangu hapa, beba kila kitu, beba, lakini mambo ya ulokole lokole mimi siyataki hapa. Ikafika mahali yule mwanamke akafanyia figuza kutosha, akasema mimi siwezi kuondoka na kitu hapa, tuna watoto tumevuna pamoja na wewe mme wangu, lakini wanifukuza kweli, mimi naondoka na wewe Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ninayemsema si historia, hata kwenye kikao tumekuwa naye Dodoma hapa, akaondoka, akaondoka na Yesu. Wewe unatishwa na vitu vidogo vidogo mpaka unajiharibu mwenyewe kwa maneno, kwa matamko, kwa vitu mbalimbali. Kuna wengine fika mahala hivi huyu si bora nipunguze shida hii, si bora nimuue tu huyu. Yaani mpaka mtu uliokoka unaanza kujaribiwa, basi nimwekee sumu afe, asinisumbue, yaani kweli niache mali hii, yaani niache hivi. Yule mama, na kwa sababu alijua kosa lake, kumbe ni kwa sababu ya kuambatana huyu Mungu, yeye akasema na kuachia vitu vyote, akaondoka, akawa ni mshirika wa mchungaji wetu mmoja wa Ilogi. Yule aliniuliziaga hii gari, mchungaji wa Ilogi pale, mchungaji Yusufu Hussein, akatulia hapo, akatulia hapo, yes. Akatulia, kaendelea kumtumikia Mungu, akashikamana na Mungu bila kumwacha. Leo hii sio yule, jamani, amen. Leo hii sio yule aliyeacha makochi, sio yule aliyeacha nyumba yake na vitu gani vya ndani aliyeviacha, sio yule ambaye alisema mimi naondoka na Mungu atanisaidia mbele ya safari.
Amen.
Leo hii sio yule. Kwa nini? Maisha yake yamebadilika, Mungu amemtendea maajabu. Sio yule. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuambatana na Mungu aliye hai. Sema amen. Bwana asifiwe ndugu zangu. Huyu Yefta huyu akaambatana na Mungu. Sasa ametoka tu tayari, wana wa Amon, taifa moja la wana wa Amon likawachokoza Israeli. Amon na jeshi lake akawapiga sawasawa Israeli. Wakasema tufanye nini? Hapo ndipo wakakumbuka, tumfateni kijana wetu yule Yefta. Hivi yule kijana alienda wapi? Yule kijana alienda Tobu, tunasikia yuko kule. Yefta alikuwa ni mtaalamu wa kupanga majeshi, alikuwa ni mtaalamu wa kupigana, alikuwa ni mtaalamu wa kupangilia vitu, na amewahi kuwasaidia akapiga yani kwa ajili yake, na vile alikuwa na Mungu akawashindia Israeli. Kwa hiyo akasema tumfuate huyo. Wale wazee wenye mvi, wazee, ndipo akajipanga kumfuata Yefta. Wakaenda kwa Yefta, wakamkuta Yefta anaendelea na shughuli zake. Sasa wakamwambia tumekuja. Aliwauliza hivi, mmekuja kwa nini? Tumekujia. Kwa nini? Unajua kuna vita vimeinuka, tumepigwa, kwa hiyo tunaona tukujie wewe uende ukatusaidie. Yefta akasema hivi, si mlini wazee wa Gileadi, si mlinifukuza? Si mlinifukuza mimi? Mliona mimi sifai, mkaniondoa tena kwa aibu. Imekuwaje leo mimi mniijie mimi huyu? Kwa nini? Yaani mmengoja Pate shida halafu ndio mnanijia mimi. Imeandikwa hivyo. Yefta wazee wakasema hivi kwamba basi kwa ajili ya hayo ndiyo maana tumekujia. Kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya vita, kwa ajili ya uende ukatusaidie, ndiyo hayo Mungu ameyafanya, tukufuate wewe. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele. Aliuliza neno moja tu, nitakapoenda nikawapigania tukashinda, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wakasema Mungu awe shahidi, ndivyo unavyosema itakuwa hivyo. Kwa hiyo Yefta akaondoka na wale wazee. Alipoondoka na wale wazee akafika Gileadi. Alipofika pale akaenda nyumbani mwa Mungu kumshukuru na kujiweka kwake. Biblia inasema akayasema maneno yake yote mbele za Mungu, manake mbele ya madhabahu, na akamwambia Mungu, ninaondoka, ninaomba unipiganie. Ndipo pale alipoweka nadhiri, Mungu wangu, nitakapokwenda kupigana vita, nikishinda, nitakapokuwa narudi, yule mtu wa kwanza ambaye atakuja kunilaki huyo nitamtoa kuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Akasema amen. Baada ya hapo Yefta akaondoka, Mungu akamsaidia. Anarudi kutoka huko, kumbe Yefta alikuwa na katoto kamoja kakike, alikuwa na katoto kamoja. Na ukisoma vizuri Biblia unaelewa hivi, wakati anaiweka ile nadhiri, yani hakufikiria kabisa kwamba huyo ambaye atakuja kumlaki wa kwanza, hakutegemea kama anaweza kuwa ndio mtoto wake, hakutegemea. Biblia inasema amepata ushindi, amerudi, wanaingia pale kwake, mtu yule wa kwanza kuja kumlaki Yefta na jeshi lake alikuwa ni binti yake. Biblia inasema hivi, ole wangu, maana kuna nadhiri ambayo Mungu nilimwambia na mimi siwezi kurejea nyuma. Kila ambacho nimekitamka kwa Bwana lazima nikitimize. Yule binti akasema, baba, kwani ulimwambia nini Bwana Mungu wako? Akasema, nilimwambia hivi, yule ambaye atakuwa wa kwanza kuja kunilaki nikitoka kwenye ushindi wangu, huyo nitamtoa kuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Yule binti akasema, niko tayari baba, kama ulivyoweza kutamka. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele. Haleluya jamani, haleluya watu wa Mungu, haleluya. Akasema siwezi kurejea nyuma. Kushikamana na Mungu. Mungu alimtendea mambo makubwa Yefta, yule aliyedharauliwa, yule aliyetupwa, yule aliyeonekana hana kitu, yule wakati wa kuondoka akabeba nguo zake peke yake na viatu vyake, yule aliyebeba jaketi peke yake akaenda kwa nchi ya ugenini ya Tobu. Leo hii amekuwa ni mtu mkubwa kwenye taifa la Israeli. Sema amen. Ni kwa sababu gani? Kushikamana na Mungu. Hebu mwambie jirani yako, shika. Mungu atakusaidia. Andika, kushikamana na Mungu maana yake ni nini? Kushikamana na Mungu maana yake ni nini? Kitabu cha Waebrania, msomaji wangu, 11. Karibu.
Nitasoma Waebrania 11:24. Neno la Mungu linasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Ndio. Sawa. Sawa.
Mstari wa 26, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
Basi Jina la Yesu ibarikiwe sana. Nini Yesu ibarikiwe sana. Nini maana ya kushikamana na Mungu? 24 inasema kwa imani Musa alipokuwa ni mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao, akisema hivi, akiona hivi, ni afadhali kuambatana, ni afadhali kupata mateso na watu wa Mungu kuliko kuambatana na mambo ya kidunia halafu ukapata furaha ya kitambo. Hiyo is nothing. Kushikamana Mungu maana yake ni kuyaacha yale ya dunia. Musa akayaacha mema yote ya Misri. Musa akayadharau mapochopocho yote, heshima zote, utajiri wote, fahari yote ambayo alikuwa amepewa kama mjukuu wa mfalme Farao wa Misri. Akaona kushikamana vitu hivyo tena vya kitambo vya nini? Si ni afadhali nishikamane na watu wa Mungu hata kama nitapata mateso sawa. Huku anasema kwa maana kushutumiwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni utajiri mkubwa mno kuliko kitu chochote kingine. Hebu shikamana na huyu Yesu, sema amen. Wewe umeshikamana na nani? Unapokuwa kwenye shida huwa unawazaga nini? Unapokuwa kwenye tabu huwa unawaza kitu gani? Huwa unasema nini? Na mimi nawaambieni ndugu zangu, unajua wakati wa mabaya kwako huwa ni mtego kwako. Haya, kitu kile unachokipenda ukipate, Bwana Mungu anakichelewesha kwa kusudi. Lengo nini? Utasema nini? Utasema nini? Mambo mengine mengine tu, wala sio matumishi ya Mungu mazuri sana, menyewe tu yanapepea tu. Lakini wewe ambaye umejidhiri mbele za Mungu, umetulia mbele za Mungu, umemwandama Mungu sawa sawa, vitu kama vile ndivyo unasema nini? Utasema nini? Ndio maana ni muhimu sana kushikamana na Mungu. Tulia, nyamaza, watu wapite. Unajua kutangulia sio kufika. Wahenga walisema kutangulia sio kufika. Kuna watu ambao walitangulia mbele ya Hana, wakatangulia, lakini leo hii Hana huyu amekuwa na watoto watano. Huyu Hana unayemjua. Lakini kuna watu Hana ilikuwa ni mtoto, na wewe inaweza ikawa sio mtoto. Kuna jambo fulani ambalo linaumiza moyo wako sana, na wewe shida yako ni kama Hana tu, cheka cheka kila wakati. Sasa unajua shida ya Hana ilikuwa ni mtoto, na wewe inaweza ikawa sio mtoto. Kuna jambo fulani ambalo linaumiza moyo wako sana, na wewe shida yako ni kama Hana tu. Watu wanapita, mambo yako hayaendi, sio kwani wengine wanafanya, hao wanaenda, wanafanya fanya kidogo tu, hao wanaenda, wanakupita hivi mpaka unasema hivi, mimi na dhambi gani mimi? Hivi mimi nimemkosea wapi Mungu jamani? Hivi nitoeje sasa, mchungaji, nitoeje, nifanyeje mimi? Maana kama zaka nimo, kama ni matoleo ni mimi nimo, kama ni mimi nimo. Sasa nifanye, mbona wengine wana mimi vitu haviendi mimi, lakini kila eneo mimi nimo. Kuna shida gani? Watulia jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anakujua. Neno moja tu akamwambia Musa, ninakujua jina lako. Basi alimwambia neno moja zito mno kwamba nakujua. Unajua Mungu akikujua, sasa kwamba nakujua. Shikamana nani jamani? Shikamana. Hebu rudia kusoma hapo. Shikamana. Huyu bwana alikataa, aliamua ashikamane na Mungu, ashikamane na watu wa Mungu, pamoja na kubezwa kwingi, malokole, maskini, maombaji, manini, lakini akasema nashikamana watu hawa. Karibu.
Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
Sawa. Akaona afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu.
kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo,
Kwa kitambo tu. Endelea.
akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
Sawa. Ndio. Barikiwe sana. Kwa hiyo barikiwe sana. Kwa hiyo wana wa Injili, watu wa Mungu, shikamaneni. Ufunuo 2 ule mstari wa 10. Shikamaneni na Mungu. Yaani asije mtu yeyote akaitwaa taji yako akakunyang'anya. Shikamana na Mungu. Tulia na Mungu. Unaogopa nini? Una mashaka gani? Kuna wasiwasi? Tulia. Mungu anakujua, jina lako analijua. Na kama anakujua, una mashaka gani? Mwimbaji ameimba, mtumishi wa Mungu hapa, jina langu liko kule, jina langu liko kule, jina langu liko kule mbinguni, jina langu liko kule, jina langu liko kule, jina langu liko kule. Wapi jamani? Sasa yaani jina likijulikana kule, una mashaka gani? Ufunuo 2 na ule mstari wa 10.
Ya pili na mstari wa 10.
Ndio.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Sawa. Sawa.
Uwe mwaminifu hata kufa.
Hapo kaneno hako nilikuwa nakatafuta, kuwa mwaminifu hata kufa. Basi ni hivi, nipate nisipate, lazima ni mtu mwingine. Ukifika mahala wewe ukafika mahala pa kusema hivi, nipate nisipate, mimi namtumikia Yesu, umekuwa. Lakini hii ya kuendaga mbele za Mungu kibiashara, mbona mnakosea hivi? Wewe kwa tajiri mno kwamba una mahela hela mengi tu ndio unafikiri kwamba ndio Mungu anafurahia sana. Sio mimi nikwambie, furaha ya Mungu huwa ni hii, ni kumtoa mtu katika hali ya utakatifu. Inapofika mahala Mungu ameamua kumvuna mtu, furaha yake Mungu ni hii, sio kumvuna katika hali ya utajiri. Ni kumvuna mtu katika hali ya utakatifu. Hiyo ndio furaha ya Mungu. Sema amen. Bwana asifiwe. Mengine tukifika kwa Baba, tukifika kule hakuna cha maskini, hakuna cha nani alikuwaje duniani. Ndio maana tufanyeni kazi, tufanye kazi. Tukifanya kazi ya Mungu tutakwenda kung'aa kama jua. Ndivyo neno la Mungu ambavyo inaeleza hivi. Kama duniani hapa imekataa hela kukuzungukia, we fanya kazi ya Mungu ukang'ae kama jua. Amen. Jamani, Bwana Fanya hivyo. Lakini habari ya duniani, mimi bwana, unajua duniani kule, nimeacha watoto 20, nimeacha watoto 10. Unajua watoto wangu mimi nimesomesha sana, wote ni madaktari, wote wako hivi. Yani is nothing, nothing, no nonsense. Mungu anachojivunia kwa mtu ni kumtoa katika hali ya utakatifu. Huyo ndiye wanaitwa. Hata tu kwenye ule msiba wake utasikia watu wanasema shujaa amelala. Basi mpaka neno linalotamkwa. Mimi napenda siku nimeondoka watu waseme shujaa wa imani amefanya jamani, amelala. Hiyo ndio nzuri, hiyo ndio nzuri. Siku naondoka na wewe, yaani mpaka maana nitakuzika mimi sifi sasa hivi, kwa hiyo nitakuzika. Yaani nataka kifua kiwe mbele. Nieleze historia yako. Unajua mimi sifi. Mimi mpaka 120 zigonge. Ila kuna wengine mnasema nimechoka mno, Yesu njoo. Sasa wewe unajiandaa kutangulia, tangulia tu ukuta huko. Na ukifika tu wasalimie wakina Mathayo, wakina Petro, wasalimie. Mimi bado kwanza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Jenga kule. Kule ndiko kwenyewe. Jenga. Mama huyu, huyu mama huyu. Huyu mama huyu. Ingia pamoja na sisi kwenye jengo hili kweli. Kwa uwezo wake huo. Sio kwamba ana hela nyingi mno. Lakini akasema natoa milioni 1. Milioni 1 yake imelala hapa. Wala yeye kuwepo hapa. Jengo hili wao wako huko na wanamwabudu Mungu huko. Lakini kwa nini mpaka niachie milioni nzima ili angalau ifanye kazi ya Mungu hapa? Anajenga kwa Mungu. Tujitoeni kwa Mungu. Jitoe. Jenga kule, acha hapa duniani. Vyovyote utakavyokuwa maskini sawa, lakini kule kwa Baba kule imarisha pakae vizuri. Amen. Sasa neno linasema hivi, ule Ufunuo 2:7, baadhi yenu shetani amekusudia kuwapeleka gerezani muda wa siku 10. Gereza ni jaribu, gereza ni mateso. Sasa katika ukiwa kwenye hilo gereza la kuumwa, gereza la namna yoyote ambalo utajisikia vibaya, amesema neno moja tu kwamba uwe mvumilivu, uwe mwaminifu hata kufa. Yaani isifike mahala ukafika mahala ukatamani kukata tamaa na kuvunjika moyo. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi nisome mstari mmoja tu, kitabu kile cha Filipi 2:6. Nimalizie hapa, mimi nitosha. Taongea maneno mengi we, watu wameshaelewa kushikamana na Mungu. Filipi 2 mstari wa 6. Karibu.
Nitasoma cha Filipi sura ya 2 na ule mstari wa 6.
Sawa.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ndio. Ndio. Sawa. Okay.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Sawa kabisa. Ndio.
Mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Ndio. Sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Akaamua kunyenyekea. Kumbuka, alitumwa na Baba aje duniani. Kwa hiyo kumbuka, alikuwa yuna namna na Mungu, lakini akaona hiki kitu sio kitu cha kushikamana nacho, ni tii ambalo Baba yangu ameniambia. Ingekuwa mwingine ungesema Baba, mtume mwingine. Sasa mimi kweli niende huko, siende mwingine? Mimi nilivyo hivi. Personalities ulio nayo inakubaisha, inakusumbua. Personality kweli, mpaka unashindwa kuhubiri Injili. Personality kweli. Siku moja nikiwa kwenye mtandao nilishangaa, nikasema huyu bwana, nikamshukuru kweli. Yule bwana akatupia vitu makaburi mawili. Hayo makaburi hayo ni watu waliokufa siku za nyuma, mawili. Kwa hiyo kaburi la kwanza skeleton zipo, skeleton hii mifupa ipo. Unajua kitu ambacho huwa hakiozi ni fuvu, kama uelewaki. Fuvu lipo, skeleton ipo mpaka mikono, mpaka mikono hii. Asi ni maudongo tu haya, kisha kufa yanayeyuka tu, kwa hiyo inabaki hivyo. Lakini ambacho nataka nizungumze hapa, kwa hiyo lile kaburi la kwanza hivyo na hili hapa, na yote yako wazi, ni watu, huyu ni mtu, huyu ni mtu. Akaandika huyu alikuwa ni mfalme. Mfalme kabisa. Huyu alikuwa ni tajiri mkubwa. Huyu wa pili, huyu alikuwa ni mfalme, huyu alikuwa ni tajiri. Na la tatu, kumbuka, huyu alikuwa ni mtu maskini wa kutupwa duniani. Ukiangalia huyu skeleton ya mfalme na ya tajiri mkubwa na ya maskini mkubwa duniani, yote yako sawa sawa. Hamna kinachoongezeka eti. Wakati huyu alikuwa ni mfalme kabisa, huyu alikuwa ni tajiri kabisa, na huyu alikuwa ni maskini tu. Nini nataka nikuzungumzishe mchana huu? Namna yako ile ulio nayo isikufanye ushikamane nayo wakati Mungu amekuzuia. Wakati Mungu amesema na wewe ufanye jambo hili, unaingiza mambo ya status. Kwamba unajua mimi ni msomi, you know, how are you, imekuwaje hivi? Unaingiza vitu hivyo. You are nothing. Tumikia Mungu. Tumikia Mungu. Shikamana na Mungu. Ndio kitu cha maana. Tumikia Mungu. Ukishikamana na Mungu, utaona hata maisha yako yanabadilika. Maisha yako yanabadilika. Maisha yako Mungu anakukumbuka. Kwenye Biblia, Bible, waangalie wengi ambao walishikamana na Mungu. Mwisho wao ulikuwaje? Wafuatilie. Mzuri mno. Mungu aliwakumbuka. Mungu aliwafanyia vitu vya ajabu. Lakini hii ya kupata shida, shida yako wewe, ukipata shida ndogo, kelele, kelele. Yaani unajua mpaka Ya nne, ya sita, unajua mimi nimelala njaa, unajua mimi kwangu kwanza mume wangu, yani wewe, ya nini hayo? Shikamana na Mungu, tumikia Mungu. Nimeeleza kidogo tu jamani, wala hakutikisika. Mimi nieleze kweli mbele ya kanisa. Kuna wakati nilikuwa naumiaga sana nikimwangalia jamaa. Kuna wakati tunaongea mpaka na mama. Kama jamani, Mungu si awape jamani furaha, furaha ya moyo. Mungu si awape jamani. Kili jamaa wa Mungu. Nani ambaye atalifuta jina la Eliza hapa kanisani? Kwenye kusifu na kuabudu. Nani? Pamoja na mapito yote hayo, lini? Lini imekuwaje ikawaje? Jamani, amen. Mimi sijui bwana ninavyoyachukulia mambo, lakini mimi nakueleza hapa nikiwa na akili timamu kabisa, mwenye uwezo wa kujaji vitu na kuvithink, kuvifikiri vitu, kuvitafakari. Jamaa wa mtu na mke wake ni kuongeza maono tu, tufanye hivi hapa, iwe hivi hapa, iwe hivi hapa, pakae hivi hapa, iwe hivi hapa, pakae hivi. Basi yani wameshikamana na Mungu. Na mimi nawaambia ninyi mlioko hapa, unajua ni afadhali ukose nini? Ni afadhali uwe na maisha magumu sana usikose watoto. Yaani hata kamoja tu katia moyo. Kwanza na wanadamu waliojaliwa kuongea, wanaongea utafikiri yeye ndiye amechagua hilo jambo. Badala ya anyanyashe maneno huko nje, akija kanisani apate faraja. Na mbaya zaidi, bad enough ni kwamba mpaka hata watu wa kanisani unaweza kumng'onga maneno ya ajabu ajabu. Nyie watu nyie, badala ya mtu kumtia moyo kwamba mtu huyu pamoja na majaribu yale, naiongea hii kwa general, yani kwa general, maana hata Penina alikuwa ni mtu ambaye anaenda kanisani, tena alikuwa anaenda mwaka kwa mwaka, sio mwaka kwamba ni Januari tu Januari. Yani manake mwaka ni mwaka mzima. Jumatano yupo, kwa mama yupo, Ijumaa yupo, Jumapili yupo Penina, na kutoa sadaka. Lakini badala ya kumtia moyo mwenzie, pia anamng'onga kwa maneno ya ajabu. Moyo wake Hana ulisononeka. Niliwaambiaga Hana alikuwa na vitu viwili ambavyo hakuviacha Hana. Jambo la kwanza, alimpenda sana Mungu. Pamoja na hayo yote ya kung'ongwa maneno na vitu gani, lakini Hana hakupunguza kule kumpenda Mungu. Ndio maana neno linasema mwaka kwa mwaka Hana hakukosa kwenda nyumbani mwa Mungu. Lakini namba mbili, Hana, shida iliyokuwa nayo Hana, alikuwa ni mtoaji. Tena alipo, yani kuonyesha utoaji sasa, alimwambia Mungu hivi, ukinipa mwana huyo nitamtoa tena akae huko daima. Siku ile anampeleka Samueli, Biblia inasema alibeba ng'ombe watatu. Mtoto anampeleka, ng'ombe watatu anawapeleka. Anafika ng'ombe wameweka pale nje, wamefungwa kamba. Anapita mbele ya madhabahu ya Mungu kama ibada kama hii, mbele ya mchungaji Eli, anajieleza mzee, unajua mimi ndiye yule mwanamke yule ambaye siku ile umekaa hapo, mimi niko pale nimelia. Ndio mzee Eli akakumbuka, hey, ndio wewe mama, ndio mimi. Ehe, mtoto ndiye huyu nimemleta. Wakaleta chombo, vyombo makubwa yale ya Kiyahudi.
Akamweka Samueli kwenye chombo, halafu akamwambia, mwanangu, bye bye. Wote nimeleta ng'ombe watatu wako huko nje. Utoaji. Baada ya hapo, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Hana, akazaa watoto wengine. Jumla ya watoto ni watano, wa kiume watatu, wa kike wawili. Naomba shikamana na Mungu. Hebu mshike jirani yako mkono mmoja, mwambie Mungu atakubariki. Inuka pamoja naye ukiwa umemshika mkono namna hiyo. Heri kung'ang'ania kuomba, heri kung'ang'ania kuomba, kuomba kweli bila ku. Heri kung'ang'ania msalaba, oh, heri kung'ang'ania msalaba, msalaba. Mkono wako, achia mkono wako bila ku. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, oh, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kweli kwa Yesu, bila ku kitu. Oh, wakikucheka wewe ng'ang'ana kwa Yesu, oh, wakikucheka wewe ng'ang'ana kwa Yesu, kweli kwa bila ku kitu. Oh, wakikuchapa wewe ng'ang'ana, wakikuchapa wewe ng'ang'ana kwa Yesu, kweli kwa bila ku kitu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, oh, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kweli bila ku kitu. Oh, wakikucheka wewe ng'ang'ana, oh, wakikucheka wewe ng'ang'ana kwa Yesu, kweli kwa bila ku heri kung'ang'ania msalaba, oh, heri kung'ang'ania msalaba, msalaba, oh, msalaba, bila ku chare kitu. Oh, heri kung'ang'ania maombi, oh, heri kung'ang'ania maombi, maombi, bila ku chare kitu. Oh, heri kung'ang'ania kutumika, heri kung'ang'ania kutumika, kutumika kweli bila ku. Hebu na mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa ujumbe huu. Twende mbele za Bwana. Baba, nakushukuru mno kwa mchana wa leo. Umeachilia mafuta ya pekee, umeachilia nguvu Mungu ya ajabu, umeachilia neno Mungu la ushindi katikati yetu. Asante Bwana mabwana kwa sababu ya mkono wako Mungu ulio mwema, kwa sababu ya mkono wako Mungu wa pekee. Hakika wewe Bwana ni Bwana, wala hapana Mungu mwingine aliye kama wewe Yesu.
Hatujawahi kuona Mungu kama wewe, hatujawahi kuona Mungu kama wewe. Peke yako Bwana umetamalaki, peke yako Bwana unaweza. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza. Asante kwa sababu wewe ndiwe jemedari. Asante kwa sababu wewe ndiwe kimbilio.
Wache wewe, ni heri kuwa na wewe kuliko kuwa na vitu vyote duniani. Ni heri kukupata wewe kuliko kupata mali nyingi duniani. Yesu tusaidie, Yesu tutie nguvu, Yesu tutie nguvu kuwa na wewe, kutembea na wewe, kuishi na wewe, kushindania, tushindanie taji ya uzima wa milele. Maana wewe Bwana ulikuja kutafuta kilichopotea, ulikuja kuwatafuta wale.
Mungu wangu, hebu naomba mshike ndugu yako, muombee tu, mtamkie tu, mshike, mwambie Mungu amtie nguvu. Hebu mwombee mchana wa leo, tuvuke pamoja, tuvuke pamoja. Mwambie Mungu, Mungu, kwa ajili ya mtu huyu namtamkia katika jina la Yesu, namtamkia nguvu mpya, namtamkia nguvu mpya. Pokea nguvu mpya kutoka kwa Bwana, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana ni heri kung'ang'ana kwa Bwana pamoja na kupata mateso kuliko kupata mateso halafu hauna Yesu. Acha Mungu akutie nguvu mchana wa leo, acha Bwana akutie nguvu. Yeye Musa akasema ni afadhali niambatane na watu wa Mungu pamoja na kupata mateso kuliko kujifurahisha furaha ya kitambo kwa mambo ya Misri. Hebu nawe mchana wa leo ukatae kutoka ndani, kataa kujifurahisha katika mambo ya dunia hii ambayo ni ya kitambo tu, lakini kubali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu, kupata mateso pamoja na imani ya Bwana. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu kutoka kwa Bwana, pokea ushindi kutoka kwa Bwana, pokea uwezo kutoka kwa Bwana. Bwana akushindia leo bila shaka katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana kupiganie, acha Bwana husike yeye juu ya maisha yako, acha Bwana kutangulia mbele, acha Bwana apigane kwa niaba yako, acha Bwana kutendee kwa namna ya pekee, acha Bwana kushindie katika ibada hii ya leo. Acha Mungu akusaidie. Pokea msaada kutoka kwa Bwana, pokea msaada kutoka kwa Bwana, pokea nguvu kutoka kwa Bwana. Bwana amekushindia wewe, Mungu amekushindia, usirudi chini tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wa Mungu uwe juu yako. Inua mikono yako sasa kuelekea madhabahuni, madhabahuni pa Bwana. Baba Mungu, mikono hii imeinuliwa juu, naitamkia kuinuka, naitamkia nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu unayekaza magoti ambayo yamelegea, acha yakakaza magoti hayo katika jina la Yesu wa Nazareti. Yule mtu ambaye alikuwa anakata tamaa, kuanzia sasa akasonga mbele, hakuna kukata tamaa tena. Acha ashikamane pamoja na wewe, ashikamane pamoja na neno lako, ashikamane pamoja na Injili, ashikamane pamoja na utumishi katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti, nakemea kila vita ambayo vinamfuatilia mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe shetani, kuja kainuke na kasonga mbele, nakwambia songa mbele katika jina la Yesu, nakwambia songa mbele katika jina la Yesu. Usiangalie shida, usiangalie waliokuzunguka, usiangalie majaribu ulionayo, nasema songa mbele katika jina la Yesu aliye hai. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Bwana nakuambia mchana huu, songa mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usiende kushoto wala kulia, songa mbele katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu itembee na watu hawa. Wingu lako Mungu la utukufu likaondoke na watu hawa. Tembea nao Mungu, wasaidie, washike Mungu kwa mkono wako wa kuume, wakafike salama.
Kwenye hatima yao. Asante Bwana kwa sababu nimeomba nguvu yako, damu yako iwafunike na kuwatamia, wapate kibali kazini mwao, wapate kibali hata wakiwa njiani, wapate kibali katika familia zao, wapate kibali hata kwenye kazi za mikono yao. Pokea kibali kutoka kwa Bwana. Neema ya Mungu ikunyanyue, ikupeleke, ikufikishe kwenye hatima yako, ufike salama katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme wote amen.